Mimi naomba hivi kwamba ndugu yetu Chebukati asikumbukwe kwa sababu ile cheche za maneno kwa siasa. Kwa nini? That's public life. Tungependa tumkumbuke marehemu Chebukati kwa ile mambo mengine mazuri ambayo amefanya, ambayo ni mengi. Hata wale ambao wananyoosha mikono na kusema walifanya hivi sio wasafi. Yeye alikuwa tu kwa public life, high profile job, kila kitu ambaye anafanya na kuwa scrutinized. Sisi pia tulikuwa scrutinized, ndugu zangu. Kuna mtu ambaye hatapatikana na dosari? Sisi tunataka tumpatie ndugu yetu mkono wa buriani aende, maana hatima ya binadamu ni mauti. Siku yake imefika. Hajafa kwa sababu alikuwa chairman wa IEBC. Hapana, hapana. Na pia kama pengine angesimama fahamu vile wengine wanasema, labda taifa la Kenya lingechomeka. Mi naomba tu Mwenyezi Mungu aiweke roho ya ndugu yetu marehemu Chebukati mahali pema kule mbinguni mpaka ile siku ambayo tutakuja kutana tena.